Mamia ya wanawake wameandamana nchini Sudan kupinga unyanyasaji wa kingono kufuatia madai kwamba wanawake 13 na wasichana walibakwa katika maandamano ya Jumapili. Umoja wa Mataifa umesema kuwa umepokea ripoti za kusikitisha kwamba maafisa wa vikosi vya usalama walionyanyasa kingono wanawake walikuwa wakiandamana dhidi ya majeshi. Marekani na nchi za Magharibi zimekosoa matumizi ya ghasia za kingono kuwazuia wanawake kuandamana. Vikosi vya usalama havijatoa tamko lolote kuhusiana na madai hayo. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika wimbi la maandamano ya kupigania demokrasia ambayo yamekuwa yakifanyika nchini Sudan tangu jeshi lilipofanya mapinduzi mwezi Oktoba. Ubakaji hautazuia na wanawake wa Sudan ni wajasiri, ndiyo baadhi ya ujumbe uliosheheni maandamano ya Alhamis katika mji mkuu Khartoum na Omdurman, kulingana na ripoti za shirika la habari la AFP. Katika taarifa ya pamoja, Marekani na Muungano wa Ulaya zililaani ghasia za kingono kama silaha ya kuzima sauti ya wanawake. Taarifa hiyo ambayo pia ilitiwa saini na Uingereza, Norway, Uswizi na Canada ilitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru dhidi ya madai ya ghasia. Watu wawili pia waliripoti kuuawa katika maandamano ya Jumapili wakati maelfu ya watu waliandamana mjini Khartoum kulaani mapinduzi. Kwa updates na taarifa kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia katika page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami underscore. Thank you.